Mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni exclusive interview nyingine. Leo tupo na James Msuva, mdogo wa Simon Epigodi Msuva ambaye anakipiga kule katika klabu ya Difa Al Jadida ya nchini Morocco. Leo tupo naye na tuna yapi ambayo kuweza kuzungumza naye. Kikubwa zaidi kama mtazamaji uwe pamoja nasi. Kumbuka hii ni Global TV ulipo tupo and we add value. Value ya kwanza ni pale kukuongezea thamani kwamba wewe utabaki kuwa ni mtu wa pekee na mtu wa thamani. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Poa poa.
Kwanza hongereni kwa matokeo ya hapo jana ya kuweza kutoka sare. Sijui niseme hongera, sijui niseme poleni kwa upande wenu.
Yote sawa tu, pole na hongera yote yanafanana kwa sababu ukizingatia tumetoka kidogo kupoteza poteza mechi nyingi, japo kwenye msimamo hatujatoka chini kwenda juu au kutoka juu kushuka chini, tuko pale pale, lakini at least imetupa changamoto fulani hivi, yani kama imetuamsha ile mechi ya jana. Yeah.
Umerejea sasa na jana tumekushuhudia ukiingia kipindi cha pili. Vipi, unazungumzaje kwanza mchezo kati yenu nyie na Yanga?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wenye ushindani, mechi ilikuwa na spidi. Yeah, mechi ilikuwa nzuri, mechi nzuri.
Ni muda mrefu sana uliondoka hapa nyumbani Tanzania ukaenda kufanyiwa matibabu nchini Morocco ambapo anapoishi brother yako Simon Msuva. Kwanza mimi nachotaka nifahamu tu kwa faida pia ya watazamaji na wanaokutazama na mashabiki wa KMC, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Utofauti wa Morocco. Kwanza ilikuwaje ukaamua kwenda kufanyiwa matibabu Morocco na sio hapa nyumbani?
Kwanza ukuwa uamuzi wangu, ila ilikuwa ni kitu ambacho kakaangu kilikuwa kinamuuma kuona kila wakati naumwa. Yaani kwamba sikai sana uwanjani, nacheza baada ya muda, najikuta tena maumivu ya hapa na pale, lakini kakaangu alifight kadri anavyoweza kutokana na heshima ambayo alijitengenezea Morocco na jinsi wanavyomheshimu na wanavyompenda. Alifuata timu akaongea nao, bwana, naomba tumsaidie mdogo wetu kwa sababu kidogo ana matatizo haya na haya na haya. Wakaona sio shida, basi sawa tuongee na kwa sababu yuko kwenye contract unajua, kwa hatuwezi kumchukua tu kirahisi. Bidi tutume barua ya maombi, tukae chini na timu kama timu tuelewane nao, basi ili aweze kuja kutibiwa. Ya, ilikuwa ni jambo zuri kwangu. Ya. Na pia kuna utofauti mkubwa kwa sababu ukizingatia wenzetu wana vifaa vingi sana tofauti na sisi. Alafu unaweza kukuta ni jeraha langu mimi halijatibiwa na dokta mmoja, zaidi ya madokta wawili walikuwa wanashughulika na huu mguu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Ya, walikuwa wanapoteza muda wao na mimi, yani kuanzia asubuhi, session nilikuwa nazo mbili, asubuhi na jioni. Ya, kitu kama hicho.
Mimi nataka nifahamu tu kwa utofauti pia wa vilabu vya pale nchini Morocco, jinsi wanavyotoa matibabu na hapa nchini Tanzania pia, nao unauonaje utofauti wao pale na utofauti wa hapa nchini kwetu kwa kipindi ambacho ulichokuwepo pale Morocco na kwa muda ambao wote upo hapa nyumbani kama nchini Tanzania na klabu yako ya KMC pia?
Utofauti wa kwanza ambao unaweza ukanielewa ni kwamba timu ambayo kwanza nizungumzie ile Difa ambayo nimekaa nimeiona. Kwanza timu na uwanja wao, cha kwanza uwanja wao una kila kitu. Una mahitaji yote ya mchezaji ambaye anahitajika awe nayo. Kuna sehemu maalum ya wachezaji kutibiwa. Ina maana kwa matibabu mpaka hapo ushaona ni utofauti na kwetu. Sisi ukiumia leo uanze kupelekwa tena hospitali. Lakini pale wenzetu pale pale mtu anatibiwa. Kama jirani kubwa mno, basi kuna hospitali kubwa ambayo kuna dokta wa timu ya taifa ndio unapelekwa sasa. Kuna mji fulani unaitwa Casablanca. Huyo dokta ndio unakuta anashughulika nao. Yeah.
Kuna kitu chochote labda walikiona kutoka kwako kwa kipindi ambacho ulichokuwepo pale, na wewe ni kama mchezaji wa klabu kubwa kwa hapa Tanzania, KMC ni timu kubwa sana, sio timu ndogo. Kwa upande wao kuna kitu chochote labda walichokiona wakasema bwana labda James Simon, huyu James bwana naye anaweza akawa anatufaa huyu?
Yeah, siwezi jua, lakini kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya nao mazoezi kama siku mbili au siku tatu hivi. Sababu bwana mchezaji hajifichi. Ila tu ninachojua mimi tu walinisisitiza niweze kupata CV ya national team. Kwa sababu ni kitu ambacho kwangu mimi kitakuwa ni msaada popote nitakapoenda, kwa sababu walinipenda, yani walinipenda kwa kweli kutokana na waliniona kwenye clip zangu baadhi msimu uliopita, mechi zangu zile, na pale nilipofanya mazoezi mwalimu aliona touches zangu, vitu vidogo vidogo, kwa sababu sikuweza kusema nicheze kwa kujitoa sana, kwa sababu nimetoka kwenye maumivu, kwa hiyo nacheza ile kwa ukawaida wangu. Ya, ila nachoshukuru Mungu, mwalimu aliniona, viongozi waliniona, walitamani niendelee kubaki kwa kweli, walitamani niendelee kubaki, lakini mimi nikamwambia nipo kwenye mkataba, siwezi kusema niendelee kufanyaje, niendelee kubaki, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo niliorudi nyumbani.
Ina maana kikwazo cha wewe kutaka labda kujiunga nao ni CV tu ya national team, hakuna kingine labda?
Yaani ukisema kikwazo hapo itakuwa yani si.
Saba kidogo tuweke vizuri ni kwamba unajua kitu cha kwanza mchezaji kutoka hapa nchini kwetu kwenda sehemu nyingine, ukiwa na CV ya national team kwako inakuwa ni rahisi. Unatambulika kwa urahisi zaidi tofauti ukiwa unachezea tu ligi kama ligi. Sasa mimi kama mimi ili kwangu ingekuwa rahisi zaidi ningekuwa na ile CV ya timu ya taifa. Lakini kwa sababu umri bado unaruhusu na bado nina nguvu, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hiyo aliniambia kwa faida yangu mimi kwamba popote nitakapohitaji kwenda, sio pale Morocco tu, kwa sababu mimi sikuandikiwa kwenda Morocco peke yake, ila kwa wepesi wangu nipambane, nijitahidi niweze kuitwa timu ya taifa. Hiyo ndio kwangu itakuwa rahisi zaidi.
Okay, sasa tuende kwenye maisha ya kawaida, maisha tuachane kidogo na maisha ya nje ya soka. Unapokuwa labda upo nyumbani kipindi kama hiki, tunaona kambi imevunjwa baada ya mchezo wa hapo jana dhidi ya Yanga. Kipindi ambacho unachokuwa sasa wewe upo nje ya timu yenu au timu yako, unapenda kujihusisha hususan na kitu gani labda?
Mimi kiukweli bado sasa hivi nipo ninakaa, yaani nipo kazini. Yaani hata kama unapata mapumziko ya siku mbili siku tatu bado nipo kazini. Yaani nitakaa sawa na wazazi wangu karibu, lakini nje ya wazazi wangu naendelea na kazi. Yaani mazoezi naendelea nayo kama kawaida. Ya, muda mwingi nakuwa nautumia mazoezini. Ya.
Vipi anapokuja labda brother kutoka Morocco kuwa pamoja na wewe nyumbani, mnatengaje muda wenyewe kama wawili kuweza kufanya mazoezi labda training za hapa na pale za hapa nyumbani?
Muda uko mwingi wa kufanya mazoezi. Ya, muda mwingi kwa sababu asubuhi tunafanya nini? Asubuhi tunaamka mapema tunafanya mazoezi kwa sababu asubuhi ndio tunatengenezaga mwangaza wote wa siku nzima. Kwa asubuhi tukishafanya mazoezi kwa sababu tuna mambo mengi. Utasema ngoja nilale nifanye jioni, jioni nakutana na pilika nyingine. Kwa unakuta tunafanya asubuhi ambayo ni mazoezi serious. Watu wawili tu. Jioni sasa ndio kama tukajichanganye uwanja fund, tujichanganye na wenzetu nao wafurahi. Ndio ile kupoteza muda ile wenyewe anasema kama bonanza. Ya, kitu kama hicho.
Ina maana mazoezi haya hata yule mdogo wenu yule Gabriel amumuhusishi kweli? Maanake naye ni mchezaji tena, ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Gebi anafanya na vijana wenzake. Huu hadi sisi waga tunafanya naye, lakini sio ile individual kusema na sisi tufanye naye. Muda huo unakopa mno kwa sababu anakuwa muda mwingi yuko na wazazi Mbezi. Sisi tunakuwa tuko wawili tu, mimi na kakaangu tunaishi. Kwa hiyo tukipata nafasi ya mazoezi basi tunafanya wawili tu. Yeye kwa individual hapana, ila yale ya jioni yale akiaga kaja nyumbani kutusalimia basi tunamchukua tunaendelea kucheza naye. Yeah.
Unapendelea nini kufanya ukiwa upo nyumbani au nje ya kambi pia ya timu ya taifa, timu ya KMC?
Mimi napenda sana kupumzika kwa kweli. Yaani nisiongope, napenda sana kupumzika. Yaani sana sana kwa sababu mimi nikishakuwa kwenye ligi, yani akili yangu yote na concentrate kwenye ligi. Huwaga siingizagi jambo lingine lolote, yani na kunifanya labda pengine niseme labda nisahau kidogo mpira, hapana. Ila kitu ambacho huwaga nakitumia kwa muda mrefu kukaa karibu na wazazi wangu, I mean familia. Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia? Yaani ukimtazama wewe James kama James unaona da, huyu kwangu ni mfano wa kuigwa kwenye karia yangu mimi ya soka.
Kiukweli nisende mbali, kakaangu Simon. Yeah. Ni mtu ambaye anani-inspire kila itwapo leo kwa sababu nikikumbuka alipotoka, tulipotoka huko nyuma, kwa sababu ilikuwa sehemu nyingi anazopita tupo wote, unajua akifanya mazoezi labda sehemu za milima, mchanga, nini, tupo wote, kwenye mandondo nipo naye, mpaka leo hii pale alipofika naona, kaenda Morocco naona zile wanavyomheshimu. Kwa hiyo nisiende mbali sana, hata uchezaji wake mwenyewe pia unaona umebadilika kwa kiasi kikubwa. Ya, ni sehemu ambayo ananifanya kila nikilala, kila nikiamka basi nakuwa namwazaga sana yeye. Nikitoka hapo basi kwa kakaangu SAMATTA. Ya, hawa watu wawili wanani-inspire sana sana.
Ina maana kakako anakuinspire hadi kwenye ile miondoko ya kudance. Maana mimi ninavyojua MSUVA ukiachana na soka ni dansa mmoja mzuri sana.
Ya, yani ni vitu vingi na mimi napendaga sana, hata mimi huwa naomba bwana ukifunga mcheza staili fulani kwa sababu mimi mwenyewe nafurahi kwa kweli, nikaga hivi juu hivi nachekaga sana, huyu jamaa huyu. Sema anapenda sana kuruka sarakasi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho anajivunia, hata nikikaa naye naambia kucheza utaniiga lakini sio sarakasi.
Hauwezi kabisa.
Mwili huu sarakasi.
Unaogopa kubinjuka hilo kagonga mgongo.
Bwana, nishajifunza sana lakini naona kama sijaiwekea ile maanani sana. Ila nikiwekea maanani nitaweza.
Ukimuondoa Simon Msuva ambaye ni kakako, ukimuondoa na Mbwana Ali SAMATTA, ni mchezaji gani mwingine ambaye anakuvutia nje ya bara la Afrika ambaye pia unatenga muda wako mwingi sana kuweza kuona mtazama?
Da jamani, naona yule Elken. Elken napenda sana kumwangalia kwa sababu ni mchezaji mmoja hivi ambaye yani unaweza usimuongelee sana, lakini ana vitu fulani hivi ambavyo vina faida sana kwenye timu. Yaani ukiangalia hata movement zake anazozifanya, zile anavyotafuta goli, yani mtu mmoja ambaye da Yaani
Tutegemee nini sasa kwako kama James Msuva ambaye unapita kwenye nyayo za kaka Simon Msuva, kwako wewe?
Matarajio yako mengi. Ila cha kwanza kitu ambacho naomba sana Mungu ili matarajio yangu yaweze kufika ni uzima. Kwa sababu bila kuwa na afya njema bwana, sidhani kama mtu anaweza kufikia unapopataka. Yaani hicho kitu ndio ambacho nalia sana, nalia sana kwa sababu nikikumbuka miaka hii mwaka mmoja nyuma uliopita nime struggle sana kusimama. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia na kuwa mzima hivi, basi naamini kuna mambo mazuri mengi yatakuja. Kwa sababu siwezi kusema sasa hivi nafikiria sana kwenda mbali, kwa sababu na deni na timu yangu ya KMC inanidai na mimi naidai na udai mpira. Kwa hiyo kuna mengi inabidi niyafanye kwa timu yangu kulipokuwa, basi tu na kusaidiana na wenzangu tuweze kuipush ikae sehemu nzuri. Mimi naamini ndio malengo yangu kwa sasa hivi, yani hii sehemu niliyokuwepo niifanyie kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa nikija kuondoka basi waseme tulikuwa tuna kijana fulani hivi, yani sitosahaulika. Hilo ndo wazo langu la kwanza kabisa. Hayo mengine na mimi natafuata kutokana na hili.
Kuna ofa zozote labda kwa faida tu ya mtu ambaye shabiki wa Msuva ambazo tayari zimekwisha kutokea, unaona da bwana, mimi kuna ofa fulani hivi nazisikilizia, hizi ofa zikitiki basi mambo yanaweza yakawa yako fresh.
Ofa zilitoka msimu uliopita, zilikuwa kama tatu kama sikosei. Lakini kutokana na mazingira yangu ya maumivu, kuumwa kidogo kwangu ikawa tatizo. Lakini haikuwa tatizo sana kwa sababu ni mipango ya Mungu, kwa sababu mpaka nilipata hizo ofa ilikuwa ni kusudi la Mungu. Lakini pia na haya maumivu naweza kusema pia ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo siwezi jua niliepushwa na nini na nimeandaliwa lipi mbele yangu. Kwa hiyo ofa zilikuwepo na mimi zitakuja tena zaidi ya hizo. Ya ofa zitakuja.
Ofa hizo ni za hapa nyumbani au ni za nje?
Na zilikuwa sio za hapa. Zilikuwa sio za hapa. Moja nakumbuka ilikuwa ni ya Sauzi. Ya moja ilikuwa ya Sauzi. Kuna nyingine siwezi kuzisema, lakini moja ilikuwa hiyo ya Sauzi ambayo naweza nikakutajia kwa sasa hivi. Ya ila kila kitu naamini kitakuwa sawa.
Sawa. Moja ni ya South, mbili umesema huwezi kuzitaja, tusiseme ni nchi ya bara la Afrika au ni hapa hapa bara la Afrika?
Hapa hapa kwenye bara la Afrika, lakini kidogo far kidogo.
Hawajadida bwana. Okay, sawa. Okay. Hebu tu maanake wewe upo karibu na brother, unawasiliana naye na hakuna kitu ambacho anachokuficha wakati wote mnapokuwa pamoja. Vipi kwa upande wa brother wako, labda mnashauriana vipi katika kuweza kukuza career zenu, hususan kwa bro ambaye kwa sasa hivi anakipiga kule El Jadida?
Tunashauriana kila siku sisi ni watu ambao tunapeana hope, kwa sababu kakangu anaamini mimi ndo ni mtu ambaye naweza nikamsii kwenye kazi yake, na mimi naamini yeye ndo mtu wa kunisii kwenye kazi yangu, kwa sababu ni kazi ambazo zinafanana. Kwa hiyo mapito yote ambayo tunayapitia pia yanafanana, japo kila mtu ana njia zake za mafanikio. Kwa hiyo ni watu ambao kila wakati, kwa sababu kikao ukiangalia familia zetu zinatuangalia. Kwa uwezo ukadelay hata kidogo. Bado kikao ukiangalia kuna mtu anaitwa Mbwana Ali Samatta. Unaona level alofika, na sisi pia tunatamani kufika kule. Japo kila mtu tunarudi pale pale ana njia yake ya mafanikio. Yeye kapita huku na sisi tunaweza tukapita kivyetu vyetu. Lakini ni kwamba tunatamani kuwa na mafanikio makubwa zaidi kwenye huu mpira. Tunatamani pia tuwasaidie, kuna watu wako huku chini na wanataka kufika huku tulipofika sisi. Hawajui wanafikaje. Lakini naamini sisi kwa kujituma kwetu, tukikaa vizuri kwa baraka za Mungu, mimi naamini tutafika mbali zaidi.
Tumtegemee kaka kumuona wapi? Tumtegemee kumuona Spain, tumtegemee kumuona Ufaransa, Italia au ligi gani labda? Kwa ndoto yako wewe kama mdogo wake.
Mimi kikweli namuombea popote atakapoenda, mradi pawe pazuri kwake na yeye amelizia kufanya kazi, basi aende akafanye kazi tu. Siwezi kumchagulia kusema Spain au wapi au wapi, hapana. Ila namuombea pale alipokuwa atoke aende mbali zaidi ya pale ambapo Watanzania pia watakaa nao kusema ngoja tumwangalie kijana wetu.
Wewe unadhani ni sehemu gani labda sahihi inaweza ikawa da, ukiangalia sehemu unaona da, hapa akienda sehemu fulani kidogo mambo yanaweza kawa yako vizuri zaidi, yani soka la bro bwana litakuwa ni zaidi yani ya vile ambavyo sisi tunafikiria.
Sehemu zote sahihi, ila Mungu atakapompangia sehemu sahihi zaidi, basi hiyo hiyo kwake itakuwa sahihi pia.
Mtazamaji huyu anaitwa James Msuva, mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo Asha Kabuga, na hayo yaliyo mengi zaidi tumeweza kupiga story na James Msuva, mdogo wake na Simon Happygod Msuva ambaye anakipiga kule katika klabu ya Difa Al Jadida, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na yeye James Msuva anakipiga katika klabu ya soka ya KMC. Alikuwa nje, alikuwa katika matibabu, lakini tumemwona akirejea hapa nchini, lakini pia hata katika mchezo aliocheza dhidi ya Yanga pia alipata nafasi na akacheza na kuonyesha kiwango chake, na kwa muda japokuwa alikuwa yuko nje ya uwanja. Sina mengi zaidi ya kuzungumza, kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa pamoja nasi kama Global TV kupitia YouTube tunafahamika kama vile Global TV Online. Subscribe kuweza kupata taarifa zote za ndani na hata nje ya nchi. Facebook na Instagram tunafahamika Global Publisher, upande wa Twitter tunafahamika kama vile Global Habari. Kuwa mwanafamilia leo hii ili uweze kupata habari zote hizo za ndani na nje ya nchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.